Vema TV.
We kijana, wewe ndio fundi wa kutembea na wanafunzi, wewe ndio fundi wa kutembea na wake za watu, na wakati umeoa una mke, mke wako eh? Unamfahamu huyu binti? Nauliza mara ya pili na ya mwisho, unamfahamu huyu dada? Unamfahamu, humfahamu? Kumbe unamfahamu na jina. Ilikuwaje mpaka ukamtia mimba mtoto wa watu? Ilikuwaje mpaka ukamtia mimba mtoto wa shule, mtoto wa serikali? Nakuuliza wewe, ilikuwaje mpaka ukamtia mimba mtoto wa serikali?
Nale nalala baba.
Mimi sio baba yako, naitwa Inspekta Kayuguyugu. Leo sijaamua kufanya mambo yangu, ningefanya wewe kijana ungenichukia. Nakuuliza kiustaarabu tu, alafu usiniletee yani hadithi za sungura na fisi, fisi na sungura, sungura na fisi. Ehe, mlikutana wapi na huyo binti?
Ya safari ya Mgusu Geita.
Mgusu. Sasa we kijana, kwa nini usingetafuta hata Wasimbe? Kuna wanawake wengi wanajiuza maeneo huku eh? Sitaki kuyataja wasije wakasema oh, afande anaendaga kwenye hiyo maeneo. Ila nakwambia
Oponigini.
kama weupe wapo wengi eh? Kwa hiyo mke wako ni mweusi sana mpaka unaamua utafute wanafunzi weupe cheupe dawa uwaharibie masomo na maisha. Tatizo mtu ukitaka kufanya serikali, yani ukitaka kufanya mambo ya serikali, mtu anaanza kuona kama vile unamkosea eh? Sasa kwani kipindi mnatongozana yeye alikwambieje? Hakukwambia kama ni mwanafunzi?
Ishule na mala msaba nabyo mkaya tu.
Unanidanganya?
Mungu wako ni hukumu balonga.
Ongeza moja. Unajisikiaje?
Isebu sana.
Na bado sana. Unapozidi kujibu upuuzi na utopolo na ujinga, wewe utakipata cha mtema kuni. Afande moja.
Naam.
Come, come, come.
Naam afande.
Unamuona huyu mtuhumiwa mwenye kipara chake akieleweki, mwenye kichwa kama fuvu. Sasa huyu kijana hataki kuongea ukweli. Hebu tandika kwanza kofi moja hapo ili apate. Ongeza ongeza. Ala. Awe anapata adabu. Sasa nataka umchukue umpeleke kwenye chumba mahututi. Sawa? Haya, chukue mpeleke. Afande, huyo utampa adhabu gani?
Tamtandika viboko hadi avimbe makalio.
Sio viboko tu, sio viboko, piga mpaka hicho kichwa chake hicho pate manundu.
Sawa mkuu.
Leta nao wao wengine hapa.
Tembea, tembea, tembea. Kaa chini.
Kaa chini.
Hapo.
Haya. Piga piga kichwa. Unaleta ujinga, unaleta ujinga. Ah, afande, unajua kuwatengeneza.
Nimefuata maelekezo.
Umekata kucha zote. Sasa kamshughulikia yule uliompeleka. Alafu baadaye utawaidia na hawa wakileta ubishi pia. Haya, nenda.
Sawa.
Vipi? Mmeongea ukweli?
Ugumu kweli tegeleko.
Naona amewarekebisha afande Mwanya.
Kama kweli jamani, sijui tutafika mbinguni.
Na bado wewe endelea kujibu ujinga, nitakurudisheko akakukate masikio.
Tutakuwa wageni wa nani?
Mtakuwa wageni wa kile chumba, kile ndio kitakuwa mwenyeji wenu.
He Mungu narudi lini? Bano bako tena amani.
Mungu akirudi, niiteni afande Zumaridi, sio Kayuguyugu tena, niite afande Zumaridi.
Tubadilike jamani.
Hivi unajikuta unaongea sana hivi, unajua sisi ni kina nani? Unatuona kama kina nani?
Migambo.
Unatuita migambo sisi? Afande, afande anatuita sisi migambo. Piga, piga. Unatuita sisi migambo. Ala. Aya, rudi rudi rudi. Yule mwenzio tumempeleka ndani kwa sababu na yeye ana kiburi hivyo hivyo kama wewe. Na yule ndo ana kesi kubwa kuliko wewe. Wewe unaweza kuongea ukweli tukakuachia, lakini wewe unajifanya nawe ni kiburi. Sasa sikia, naenda kuongea na mzazi wa huyu mtoto ili awaachie. Vizuri. Afande, Mlete na huyo mtumiwa mwingine. Kaa chini. Ala. Puzi. Usipoangalia utaozea jela wewe mjinga. Sisi nimeenda kuongea na mzazi. Umesikia wewe mpuzi wewe mpuzi. Wewe unatakiwa utoe milioni 10 kwa ajili ya mzazi na milioni 5 ni kwa ajili ya kituo, kwa sababu hichi kipara hichi na hizi miguu hizi lungu zimekatika, si ile lungu, lungu zimekatika, chuma hii imekatika, kwa hiyo inatakiwa tununue vifaa.
Unanitesa.
Milioni 15 nasema na kutesa. Sasa naongeza imekuwa milioni 20.
Huko ngadeke tumuele hayafurahishi mfanyayo.
Tena funga bakuli lako kwa kunishusha cheo. Imepanda imekuwa milioni sasa, nipe rungu. Imekuwa milioni 30.
Tosha tu.
Na mkiendelea itafika hadi milioni 100.
Sio milioni 100 tu, au mtaenda kufungwa. Au unasemaje?
Au mna kitu chochote cha kuuza?
Tukukuja mbao.
Yaani mnaingia kwenye misitu TANAPA, hifadhi
ya binadamu, hifadhi ya binadamu wanyama.
Yesu! Wanyama, serikali na mifugo. We mama unataka nini hapo?
Eh?
Mayo mwana ndauli mayo.
Aha, kumbe wewe huyu ndio mke wako. Bwana mke wako ni mweusi, tilalila, unashindwa hata kuishi na mke wako katulia. Yaani amepata mke mzuri. Sasa nakupa dakika 2, uende ukaongee naye. Tena sio dakika 2, nusu saa. Ondoka.
Mayo mwana ndauli mayo batunzaga bana bane. Ikesi ye mayo natemana kamo nungatungwa. Ikesi ye mayo natemana kamo nungatungwa.
We muda umeisha.
Afante kanila kajaga nuru wato baba nantambuli lunshike.
Boy.
Sasa nawapa dakika 1. Tena sio dakika 1, sekunde 6.
Shakwanja jinja kikwe ng'ombe nolwebilili mnikomole. Kaliona kateni ya ng'walimbu nakene mayo longeleje.
Afande walete.
Kanza lyashilaka mwana ndauli mayo jaga na lugalichiwe.
Na usipoangalia unaenda kuozea Segerea, unaenda kuozea ndani.
Kijana unafanya kazi gani?
Unimokoneko mziki bwana.
Ah, uimbaji, usanii. Ndio maana usanii waga ni vibaka.
Mziki kokanina kakolisha bana.
Au sio? Jina lako la usanii unaitwa nani?
Onene nalisupana.
Ah, Supana, unaweza kuimba? Hebu jaribu.
Numo majungu gabambate abatatakile nendele yokwimba. Mungu bawela ke batulonja pagozunye bebuyo watubumba. Nina kenkusu na zitikwempa na binele banu na kome na manumpa. Changamoto jose na jihebe na bimvumilivu gotolwa gote punda.
Ye babu ya Kisukuma.
Hizo ni bangi.
Biyajide njemu.
Afande, hebu wapeleke kwanza hao, wapeleke.
Twende huko pumbavu, twende.
Ala, alafu kuna mtu ananipigia hapa, si ni afande nani hapa?
Twende.
Afande!
It is finished.